Mengine kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wanachawi, kupata majengo haya mazuri. Inawezekana majengo haya kama mazuri kijiji kizima, uongo ukweli? Sasa furaha ya Mheshimiwa Rais na furaha yangu mimi ni kuona watoto wanaingia kwenye madarasa haya wanasoma. Madarasa haya yanavutia mtoto kuja shuleni. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, viongozi wenzangu, tuwalete watoto shule. Leo kwa idadi ambayo tumepokea, bado najua watu wanaendelea kuletwa, lakini sisi tumesema hata kama hujakamilisha uniformu, uniformu haisomi. Anayesoma nani? Mlete wakati bado unaendelea kujipanga kununua uniform. Sawa jamani? Na niseme mkuu wa shule, usimkatae mtoto ambaye atakuwa mzazi wake hajamkamilisha nini? Sawa? Mlete, lakini vijua vitoto vidogo wao vinajisikia vibaya, si ndio? Kienyewe kikija na gauni la nyumbani wenzake na uniform kanajisikia, basi tujitahidi kuwakamilishia mahitaji yao ili waweze kuja shuleni. Lakini lingine, viongozi wenzangu na wanachawi wenzangu, Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa. Zamani mnakumbuka tungechangishana hapa mpaka tungeweza kujificha kwenye majumba. Uongo jamani? Ili tuweze kupata madarasa haya tungekamatana, tungekimbiana mitaani humo. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, wanachawi wanahitaji shule kama ndio hitaji lao mlilo tulilolisema serikalini. Ameleta shule. Kuna mmoja amechangia hata shilingi hapa zaidi ya nguvu kazi, labda kuja kuchimba msingi au kushiriki. Lakini pia tumefanya hivyo ili shule hii iwe mali yenu. Hii shule sio mali ya walimu. Hawa walimu hapa kina Sadani wapo na kesho wanaweza akaondoka, lakini hii shule ni ya wanachawi. Kwa hiyo maelekezo yangu na wito wangu kwenu ndugu zangu wanachawi, tuitunze, tutunze miundombinu hii ya shule. Majengo haya mazuri yanapendeza, yafanye kazi ya kubadilisha mazingira ya watoto kusomea, si ndio? Tukikuta dirisha limeng'olewa, ni sisi wanachawi ndio tumeharibu, si ndio jamani? Kwa kila mmoja wetu awe mlinzi wa shule hii. Lakini lingine kubwa, viongozi wenzangu, tukitunza miundombinu hii, watoto wetu hawa watakuja kutukumbuka kwenye maisha yao. Kila mmoja hapa tukiulizana, tuna historia hapa, shule tulizosoma hakuna hata mmoja amesoma kwenye shule inafanana namna hii, si ndio jamani? Leo hata mwalimu akija amevaa kiatu kirefu anaweza akafundisha darasani, si ndio? Maana madarasa mengine tuliosoma sie, ilikuwa ukitoka shuleni nitafikiri umetoka kwenye mgodi. Lakini leo mtoto hapa anaingia darasani, darasa safi, lina hewa, lina tiles, lakini darasa zuri la kisasa. Kwa hiyo wito wangu, tulete watoto shuleni ili basi furaha ya Mheshimiwa Rais ni watoto wapate elimu.
Salmu ni mkazi wa Chawi na naongelea kwa mandhari ya shule na mazingira ambayo yaliyomo. Nashukuru kwa mheshimiwa kutujali na kutuwekea majengo kama haya hapa, na imani na mwalimu naye ambaye tulio naye anasimamia mazingira yetu vizuri, na watoto bado wako safi na kutuandalia sare ambazo zinapendeza na shule ambayo tulionayo.
Jina langu ninaitwa Mwalimu Zaina Hassani Chitungwe, ni afisa elimu kata ya Chawi. Ninatoa shukurani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunasoma nasimamia shule mbaya sana, shule ya msingi Chawi, kabla haijajengwa shule hii. Kwa hiyo kwa kutuletea fedha tukajenga shule hii mpya, na hakika walimu wangu wenyewe wamefurahi, wanafunzi wamefurahi pia, na hata jamii kwa ujumla imefurahi sana kwa kupata huu mradi wa busi ambao umewawezesha wanafunzi kusoma mazingira mazuri sana na kuzingatia sana kuja huku shuleni. Leo siku ya kufungua shule, kwa kweli wamekuja wanafunzi wengi sana, kwa sababu wale awali wamependa sana mambo ya bembea ambayo yamewafanya kila mtoto apende kuja katika shule hii.
Sumaya Hamisi Banda ni mkazi wa Chawi Sokoni. Kuhusu hizi majengo ya shule, majengo ya zamani kwa kweli ilikuwa hali sio mzuri, yaani ilikuwa hafifu muda wote na saa yote wanafunzi ilikuwa wahotele nani madhara fulani. Lakini kwa kushukuru Mheshimiwa diwani, mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais wamepambana wakapata mradi huu wa shule mpya, na wananchi tuliupokea vizuri huu mradi na tukashirikiana nao kwenye nguvu kazi zetu. Hatujachangia shilingi, lakini nguvu kazi tumechangia. Tunamshukuru kwa wananchi wote wa kazi ya Chawi.
Chawi sokoni na Chawi yenyewe.